One Day Yes TV Online. Sisi.
Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, ni GKG Professional kwenye mic Waga Skosei. Nyuma ya kamera ni kwa Director Saka anazidi kuwakilisha, bila kumsahau One Day from America. Yeah, kama ni the first time kuzungukia kwenye screen zetu za One Day Yes TV Online, faka subscribe, ku like na comment ili kwanza kupata huduma zetu. Leo kwenye exclusive interview niko na surprise yenu leo watazamaji, na surprise yenu kama mnavyoona mbele ya screen zenu. Yeah, niko na brother hapa akiwa na mkeo. Tunakwenda kupiga nao mastori. Na kama mnavyoona mazingira yenyewe yanaruhusu kuna bonge la vibe. I say, Shem vipi?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Mbona umepoa?
Ah, niko poa.
Uko poa?
Mm.
Tunaitwa nani Shem?
Everina.
Evelyn.
Mm.
Tayari, wewe ni mzuri, kwa leo ni mrembo.
Asante.
Shem, tukiangalia chini mpaka juu kwa haraka haraka. Kiasi gani kimetoka hapo cha pesa?
400,000.
Lakini umekata ganja kabisa.
Mm. Mm.
Hapo bado makeup, bado nywele, bado hizo nini, ni nguo tu hizo.
Yeah.
Kwa haraka haraka hiyo chain nayo imegharimu shilingi ngapi?
30.
30,000.
Mm.
That is. Brother inakuwaje?
Fresh ka.
Unyama?
Unyama brother.
Ya, kwa ni the first time kuonekana kwenye screen zetu za One Day Yes TV Online, wangetamani kujua jina lako. Chini unaitwa nani brother?
Mimi kwa jina naitwa Amure, ndo maarufu hapa camp ya.
Amuri. Ndio maarufu.
Ya.
Ya, brother Amuri, leo umeamua kufanya jambo la maana. Hongera.
Asante kaka.
Hongera sana.
Asante.
Ya, brother, ngoja nimrudie Shem hapa. Shem. Mzima?
Mzima.
Ya, Shem, ningependa kukuuliza moja mbili tatu kuhusiana na situation ya sherehe. Wewe kama wewe binafsi unajisikiaje?
Najisikia furaha sana.
Unajisikia furaha.
Mm.
Na unahisi furaha inaweza kuwa inatokana na nini?
Furaha.
Furaha yako inatokana na nini?
Nimependa ukweli.
Nimependa kweli.
Eh?
Nimependa kweli.
Umependa kweli?
Eh.
Basi ngoja nisiwe mdadisi sana. Blaza, tungependa kujua mawili matatu kutoka kwako. Hivi ilikuwaje hadi ukaamua kupata kifaa kama hichi bro?
Hii kifaa nikihangaikia sana ndugu yangu. Yaani story ndefu nikisema nianzie leo mpaka miaka minne ikapita. Tunaongelea tu story kuhusiana na mimi na mke wangu kifupi.
Basi hata kidogo, yani ilikuwaje mpaka mkakutana the first time, mlikutanaje labda?
Je, kweli hutochoka au nini? Uko tayari kunisikiliza?
Yaani kidogo tu. Ya, niko tayari kujibu.
Au mchumba wangu nimeparaka, si unajua kama mimi hapa ni boda boda.
Ya.
Yeah. So unajua katika mihangaiko nini na nini nikamkuta college pale. Nikatokea kuvutiwa na yeye. Baada ya siku mbili tatu pale nikaongea, tukaongea, tukaongea. Baada pale nikamwambia, yaani kifupi point yenyewe nikamwambia kwamba mimi nakupenda. Nini na nini. Yaani ilikuwa story ndefu ndugu yangu. Tuishie tu hapo ya.
Ilikuwa ni swali. Ya. Shem. Shem. Shem, basi jaribu kuwa serious. Kwa sababu naona bado kama vile umepoa fulani, vipi unaumwa?
Hapana, niko poa.
Au unaona aibu?
Eh, najisikia furaha tu.
Yaani furaha.
Eh.
Furaha ndio inasababisha aibu.
Eh, kama hivyo yani.
Hivi Shemu, haraka haraka wewe ni mtu wa namna gani labda?
Mimi.
Ya, wewe.
Mimi mtu
Ngoja nimrudie blaza. Yo, blaza, tunatambua kwamba wewe umechukua jiko.
Eh.
Umeamua kuoa. Vipi, umejipangaje kwenye lifestyle yako?
Kujipanga.
Ya.
Kujipanga ni kawaida mwanaume. Mwanaume anastahili ajipange kama amechukua jiko. Unasikia ndugu yangu?
Ya. Sawa brother Muri, tungependa kujua brother Muri wewe ni mtu wa namna gani?
Mimi ukinitizama sana sana mimi ni mtu wa VIP yani.
Mtu wa VIP.
Yeah.
Na unahisi VIP yako inatokana na nini hasa?
Wewe ukinitizama tu mimi mwenyewe naonekana tu VIP yangu inafuatana na hivi na hivi na hivi. Nikizani wewe ni mtu mzima una akili, unaweza ukajiongeza kwa hilo.
Brother Muri, ni kitu gani ambacho ulikifanya hapo awali kinafaa kukumbukwa?
Mimi nifanya vitu vingi sana.
Kama kitu kipi?
Mwenyewe anaelewa kama ni wanawake nilikuwa nawapenda sana, yaani wanawake nilikuwa nao wengi yani.
Sasa unaposema wanawake ulikuwa unawapenda sana, unamaanisha nini kusema hivyo?
Hauwezi ukaelewa.
Siwezi kuelewa.
Yeah.
Ngoja nimrudie Shem. Shem, are you ready? Uko good kabisa.
Niko good kabisa.
Ya, Shem, ningependa kuuliza swali moja la kichokozi hapa. Si unaelewa? Hivi kwa haraka mtu akikuuliza mme ni nani, you know? Wewe unaweza kumjibu?
Mme.
Yeah.
Ni mme watoto wangu. Yaani maisha yangu baadaye nahitaji awe baba watoto wangu.
Ndio hivyo.
Eh.
Naona leo una furaha nyingi sana kiasi kwamba mpaka unakuwa unaingiwa kama kitu kama kiubaridi fulani hivi, si unaelewa? Brother Muri, tungependa kujua unajishughulisha na business gani nje na bodaboda?
Mi business na business nyingi sana. Kushevu najitahidi, Vile vile kuplant najitahidi mwenyewe na
Unataka kutuambia kwamba mke wako wigi hilo umeweka mwenyewe?
Ya kazi yangu mwenyewe.
Kazi yako.
Ya.
Ndio brother Muri, tunatambua wewe ni bodaboda.
Yeah.
Ni changamoto gani ambazo mnazipitia kwenye kazi yenu ya bodaboda?
Changamoto nyingi sana, ajali ni vile vile na kujaribiwa na watu, tunaelewa.
Kujaribiwa. Oh. Kwenye bodaboda huko?
Ya, huko huko hivyo. Kwani wewe hujawahi kufanya kazi ukafika saa 6 usiku au saa 3 kuendelea?
Kuna Mimi
Kazi yoyote ile ambayo ushawahi kutumika.
sina idea, tuachane na hayo.
Hauna idea, yeah.
Tuachane na hayo. Shem. Ya, Shem, ningependa uambie neno moja ma ex zake na yani ma ex zako yo, wape salamu zao. Wape salamu.
Salamu.
Wape salamu. Wape vidonge vyao kwa lugha rahisi.
Huku.
Wape vidonge vyao.
Ah, nitaweza.
Oya blaza. Nataka wape vidonge vyao ma ex zako.
Ma ex.
Ya.
Wenyewe wavumilie tu. So unajua wanasemaga tu kwamba mwanaume kwa jina mwanamke mmoja. Lakini mimi hiyo swala sime nimevunja kwa sababu mke wangu nimempenda sana.
Mke wako unampenda?
Ya, nimempenda sana. Wenyewe watizame hii movie, kama ni movie sijui kama ni interview.
Na unapenda kwa asilimia ngapi mke wako?
Yani 90% yumo.
90%?
Ya.
Sasa hiyo 10 umemwachia nani bro?
Hiyo 10 kuna si unajua mwanaume akusaki kasoro, unaweza ukaingia pembeni nini na nini. Au kwa ajili mwanaume mkweli.
Hakuna kama mwanaume mkweli.
Mwanamke.
Bro.
Ya, hiyo ni kweli, hakuna kama mwanaume mkweli.
Tengeneza kwanza sentence yako. Hakuna kama mwanaume mkweli.
Mimi nishaitengeneza hiyo.
Kwa kusema kuna mwanaume mkweli unamaanisha nini bro?
Naam.
Unamaanisha nini?
Kumaanisha kwamba nilikuwa sali urudile kwanza nani msema kwa vizuri.
Unamaanisha nini kusema hakuna mwanaume mkweli?
Hakuna kama mwanaume mkweli mbele ya wanawake.
Hakuna kama mwanaume mkweli mbele.
Yeah, si ndio sio wanaume tukiona jipe imepita tukosagi ile kutamani.
Kwa unataka kumaanisha hata mke wako ulimdanganya au?
Amna, mimi sikumdanganya, ndio maana nimemuoa. Mimi nimempenda, yeah.
Ndio maana umemuoa.
Nimempenda tena kwa za.
Sasa tunataka tujue hizo 10% nani amezishika hizo 10%?
Aliozishika ni mimi hapa kwa kumpenda yeye.
Nazo mwenyewe.
Yeah.
Kwa hizo 10% umezishika wewe.
Yeah.
Sasa zinafanya nini kwako? Zinastahili ziwe za kwake au?
Sio hizo kazi zetu ambazo tunazozichukua zina vishawishi vingi sana. Ndio maana nimeliongelea hapa na mke wangu yupo. Kifupi namwambia yeye asiwe na wivu nini na nini.
Piga hata busu basi, si wa kwako bro, mlambe hata moja. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama unavyoona, blaza wetu hapa amefanikiwa kuchukua jiko, na toto fulani, toto la kibembe. Kama mnavyoona mbele ya screen zetu za One Day Yes TV Online, GKG Professional kwenye mic wa Gaskosei. Shem, neno moja kwa watazamaji wa One Day Yes TV basi. Neno moja. Ngoja nirudi blaza. Neno moja kwa watazamaji blaza.
Nawapenda sana na wazidi ku like, sijui kama ndo nini ndo One Day Yes TV Online yao.
One Day Yes TV Online. Usisahau kusubscribe, kulike na comment.
Usisahau kusubscribe na kulike na kucomment.
Usisahau kusubscribe, kulike na comment.
Usisahau
Shem. Neno moja basi. Mwambie usisahau kusubscribe, kulike na comment.
Wanasikia, kuna wanasikia.
Mimi sitaweza.
Uwezi. Basi. Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online. Ulikuwa nami mwanzo mwisho GKG Professional kwenye mic wa Gaskosei. Unajua kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Na sina mengi ya ziada. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.